Sifu Yesu Kristo. Peoples. Hapana, Tanga mmepoa. Tanga hamwezi kuikomboa nchi hii kwa kupoa poa. Nikisema peoples, jibu power. Tuunganishe nguvu. Sawa sawa. Peoples. Ndugu zangu wa Tanga, asanteni kwa mapokezi. Nimekuja Tanga leo kwa ajili ya vikao vya ndani. Nikutane na viongozi tupange namna ya kuikamata Tanga sawa sawa. Mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda. Natambua Tanga mmeshajijua maana ya mageuzi, si ndio? Na najua watu wengi wa Tanga walikuwa ni watu wa haki kweli. Nimekuja hapa tuunganishe nguvu zetu wote, wale wote ambao wana uchungu na maisha yao, wale wote ambao wanakereka na gharama za maisha, wale wote wanaona makali ya maisha kwa watoto wao, tuunganishe nguvu. Tanzania inahitaji ukombozi. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanasema gharama za maisha zimepanda kwa sababu ya mambo manne. Kwanza wanasema kuna vita Ukraine. Simesikia jamani? Kwamba wanapigana wazungu Ukraine, njaa ikakamate Wasambaa na Wanyakyusa na Wachaga na Wazigua wa Tanga. Ni kweli hiyo? Inaingia akilini, akili matope. Sasa sababu za visingizio kama hivyo, kusema kwamba ni mambo ya nchi za nje ndio yanayosababisha bei za bidhaa na maisha yakapanda, eti tozo zinatozwa, wanatuambia ni Ukraine. Mafuta yanapanda bei, wanatuambia ni mafuta yamepanda duniani. Ukienda Zambia mafuta ni nafuu kuliko Tanzania. Ukienda Rwanda ambao wanapitisha mafuta yao Dar es Salaam ni nafuu kuliko Tanzania. Ukienda Uganda ambayo ni nchi haina bandari, mafuta ni nafuu kuliko Tanzania. Tuko masikini, tunafanywa zaidi masikini, mishahara iko pale pale, mishahara haiongezeki. Hawa wakubwa walioko serikalini hawajui uchungu na makali ya maisha ya wananchi. Tumepigana kwa maridhiano, tumepigana kwa hoja, hadi sasa wamerudisha mikutano ya hadhara. Chadema tutapita mtaa kwa mtaa kuliamsha taifa la Watanzania, na pale tutakapoamka hizi bei tutazipunguza. Sawa sawa jamani? Mchele bei ghali, maharage bei ghali, unga bei ghali, mafuta bei ghali, tozo ni nyingi, mishahara ni kidogo, tunateseka, wao wanaongeza kodi. Lazima Watanzania tujifunze kupaza sauti. Na nimekuja Tanga kwa ajili hiyo. Nimekuja Tanga na tutapita Tanga mkoa mzima, kijiji kwa mtaa, kitongoji kwa kata, hadi Tanga yote imeamka. Sawa sawa jamani? Kwa sababu mkoa wa Tanga ndio shamba la bibi la Chama cha Mapinduzi. Kuna wabunge 12 na wabunge wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Uteja wa Tanga lazima tukomeshe, na ninyi watu wa Tanga ni watu makini. Tusaidiane, tujiandikishe, tujiunge na Chadema, tupate kadi za kidijitali mtaa baada ya mtaa. Nitakuja na wenzangu kikosi kizima cha taifa, tutafanya mkutano wa hadhara mkubwa hapa Tanga na wilaya nyingine zote za mkoa wa Tanga. Sawa sawa ndugu zangu. Asanteni sana kwa mapokezi. Mungu awabariki sana.
Chadema namba moja we Chadema, ay Chadema namba moja we Lissu Chadema,
Ni msafara wa mkombozi wa Watanzania, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, kamanda wa vikosi vya anga leo yuko ardhini. Sasa hivi unaelekea ofisi za Chadema barabara 19, lakini kesho Kamanda Mbowe atakuwa kwenye ukumbi wa Shaban Robert maeneo ya Duga Mwembeni. Watu wa Tanga, wananchi wa Tanga, kina mama na kina baba, vijana na wazee, kesho Kamanda Mbowe anataka kuzungumza na nyinyi.
ay Chadema, Chadema namba moja we Chadema, ay Chadema.
Ni msafara wa mwenyekiti wa Chadema Taifa, mpambanaji mdai haki za Watanzania, Freeman Mbowe yuko kwenye msafara huu. Sasa hivi anaelekea ofisi za Chadema barabara 19.
9, lakini kesho atakuwa maeneo ya ukumbi wa Shaban Robert Hall, atazungumza na Watanzania. Ukumbi wa Shaban Robert Hall huko Duga Mwembeni kuanzia saa 5. Watu wa jiji la Tanga twendeni.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.